Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na birthday ya HARMONIZE na mwanae ambaye anafahamika kwa jina la ZUUH Konde Gang, ZUUH Konde Girl, ZUUH Konde, yani Zulea. Sasa bwana Zulea kwa muda mrefu sana tumeona kumekuwa na drama ambazo zinaendelea kati yake yeye na baba yake HARMONIZE pamoja na mama yake mzazi ambaye anafahamika kwa jina la Chanel. Sasa kama unakumbuka vizuri, moja kati ya vitu ambavyo vilitokea hivi karibuni kwa watatu hawa ni kwamba kama unakumbuka ni kwamba Chanel bwana alishawahi kubadilisha jina la account page ya Zulea kutokana na kwamba HARMONIZE alichelewesha kutuma mahitaji kwa ajili ya mtoto wake na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile kulikuwa kuna zile drama za kwamba HARMONIZE bwana alivyorudi Tanzania alikuwa anataka kuspend time na mwanae akiwa yeye Brianna, wapige picha na vitu vingine kama hivyo, lakini Chanel alikataa, kitu ambacho kilimfanya Chanel alivyoenda pale kwa ajili ya kumpeleka ZUUH akataka kuzungumza kidogo na HARMONIZE, ambapo alifungiwa geti na vitu vingine kama hivyo, lakini baadaye akaamua sasa, baada ya kukasirika, akaamua abadilishe mpaka jina la ZUUH pale, akaandika Zulea na umri wake tu ile 29 na vitu vingine kama hivyo. So baada ya vitu vyote hivyo kupita, ni kwamba HARMONIZE akaweka mambo sawa, kila kitu kikawa settled na mahusiano yake yeye mama mtoto pamoja na mtoto mwenyewe mambo yakawa safi kabisa. Na hata juzi katika tamasha la Afro East Carnival bwana, tulimuona HARMONIZE akiwa amepanda jukwaani akiwa yuko na binti yake ZUUH Konde, ambayo ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo ni nzuri sana na watu wengi sana walifurahishwa nazo. Baadhi ya watu walidai kwamba haikuwa nzuri kwa sababu mtoto ni mdogo na kumpandisha jukwaani haiko sawa na vitu vingine kama hivyo, lakini ukifuatilia kwa ukaribu kuna baadhi ya watu wameona kabisa kwamba HARMONIZE bwana, kitu ambacho yeye anakitaka ilikuwa tu ni kushare moment bora kabisa katika maisha yake. Ameamua share akiwa yuko na binti yake, ni kitu kizuri yani kwa baba kushare moment na mwanae, so ni kitu kipoa sana, na hicho ndicho alichokuwa anakifanya. Na hata sio kwamba eti ni HARMONIZE peke yake ndo tumemuona akifanya hivyo, tulimuona pia Davido alifanya the same thing na Wizkid naye pia alishawahi kufanya kitu kama hicho. So ni kitu cha kawaida, lakini pia vile vile mahusiano kati ya Zulea, yani binti wa HARMONIZE pamoja na HARMONIZE mwenyewe yanazidi kuimarika kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Tumemwona siku ile alikuwepo pia mama mtoto siku ile ya show, lakini baada ya hapo siku zinavyozidi kwenda tunamuona HARMONIZE anapiga picha huko na mwanae, wana have fun, wanacheza mpira, wanaendesha baiskeli. Tunamuona HARMONIZE akiwa yuko na Zulea akiwa yuko na babu na bibi, yani wazazi wa HARMONIZE na vitu vingine kama hivyo. Na hata leo bwana, siku ya kuzaliwa ya HARMONIZE leo bwana anafikisha umri wa miaka 28. HARMONIZE anafikisha umri wa miaka 28, amezaliwa mnamo mwaka 1994. Leo hii bwana anafikisha umri huo. Sasa Zulea bwana kupitia page yake ya Instagram ni kwamba wamebadilisha mpaka profile picha, wameweka picha ya HARMONIZE ili mradi tu kuwish, kuonyesha kwamba wanajali na wanazingatia, wanatambua au wanamthamini akiwa kama baba, wanamthamini kiasi kwamba wameamua katika page ya ZUUH Konde profile picha bwana imebadilishwa pale na kuwekwa picha ya HARMONIZE akiwa ni binti pekee wa HARMONIZE. HARMONIZE bwana na binti mmoja tu ambaye ndo huyu hapo Zulea. So ni kwamba Zulea bwana sasa hivi ukipita katika page yake utakuta ameweka hiyo posti, na pia vile vile kuna posti ambayo inamwish HARMONIZE birthday ambayo ameandika pale happy birthday daddy, akamtagi pale HARMONIZE, alafu akaweka pale I love you na kikopa juu kabisa pale. So hiyo ni moja kati ya story ambazo zimemake headline huko mitandaoni. Ni kwamba kila sehemu ukipita bwana utakutana na hiyo story. Kwa mfano kuna page hapa ya rais wa Insta ameandika bwana HARMONIZE amejiweka kwenye profile picha ya Insta ya account ya mwanae. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana ZUUH amemweka baba yake DP ikiwa ni ishara ya kumuonyesha upendo leo ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa. Sema ZUUH kajua kuandika mapema mno jamani. Bwana mambo hayo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ya habari trending bwana ameandika kwamba bwana ZUUH pia amempost leo baba, amemweka DP baba yake ishara ya kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa HARMONIZE, ila alichokiandika ni kwamba ameandika happy birthday daddy, akamtagi pale HARMONIZE I love you. So kitu ambacho labda watu wanafanya hivi kama utani, lakini still point ni kwamba hii page inakuwa managed na mama mzazi. Mama mzazi wa Zulea, namzungumzia binti bidada anayekwenda kwa jina la Chanel yeye ndiye anaye manage page ya mwanae huyu ZUUH. Na pia vile vile kitu ambacho tunakiona kwamba ni kwamba Chanel mpaka ameamua kubadilisha profile picha, ina maana kwamba mambo yako peaceful, mambo ni moto. HARMONIZE anasimama kama baba, anahakikisha kwamba mwanae anapata mahitaji yote, na ndio maana mpaka mama mwenyewe amefurahi mpaka leo siku ya kuzaliwa ya HARMONIZE ameamua amweke HARMONIZE profile picha pale juu. So ni upendo. Hii yote inaonyesha tu kwamba ni upendo, it's just love. So pia vile vile bila kusahau ukiachana na hao ukiachana na ZUUH, pia vile vile bidada the first lady pale Konde Gang, huyu hapa ni Angela. Angela bwana ameposti pale picha ya HARMONIZE na ameweka maneno pale ya kumuisha happy birthday HARMONIZE. Ameandika kwamba happy birthday my big boss. Mungu akunyoshe kila ulipangalo, akupe uzima na nguvu ili uwasaidie wenye vipaji waliopo mtaani kama ulivyofanya kwangu. Love you my boss. Akamtag pale HARMONIZE. So hiyo pia ni moja kati ya story ambazo zimesambaa, lakini ukiachana hao pia vile vile watu ni wengi sana kiukweli ambao wamemuishi birthday HARMONIZE, lakini hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini kuna page hapa ya Habari Trending wamepost wakaandika kwamba bwana Angela akimtakia heri ya kuzaliwa bosi wake HARMONIZE. Mambo hayo. Bwana, ukiachana na Brianna kuandika ujumbe mrefu kabisa wa mapenzi, ujumbe wa kumtakia heri ya kuzaliwa na kushare picha pamoja na video kibao za moment ambazo wameshare wakiwa pamoja. Pia vile vile ni kwamba Brianna bwana ameshare ujumbe mzito ambao nimeshakusomea katika video iliyopita. Kama ilikupita ni kwamba Brianna aliandika kwamba happy birthday to my HARMONIZE, the only one person who drives me crazy, akiwa anamaanisha kwamba anamtakia siku njema ya kuzaliwa HARMONIZE, mtu pekee ambaye anamfanya yeye achanganyikiwe katika dunia hii. The only one person who drives me crazy in this world. Akaendelea hapa Brianna kuandika kwamba but will have me laughing and dancing at the same time, lakini pia vile vile ananifanya nicheke na kucheza kwa muda huo huo. Love you always Brianna. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni, ikiwa leo ni siku ya birthday, siku ya kuzaliwa ya mtu mzima HARMONIZE Konde Boy, CEO wa Konde Gang. Bwana Brianna na HARMONIZE bwana ameposti moja kati ya vitu ambavyo watu wameviona kwa mara ya kwanza ni kwamba kuna picha fulani hivi pamoja na video ambazo ni unique ambazo hatujawahi kuziona popote, lakini Brianna ndo amezishare kwa mara ya kwanza kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameziambatanisha pale, ziko kadhaa. So hivyo ni vitu tu mahaba, mapenzi ambayo ameonyeshwa HARMONIZE kutoka kwa wasanii wenzie, wasanii ambao anawamanage, mameneja, watu ambao wanafanya nao kazi, mwanae pamoja na mpenzi wake Brianna. So ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section katika siku hii ya kuzaliwa ya HARMONIZE. Tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.